Nayo serikali ya Kenya Kwanza inapanga kuanzisha ushuru mpya utakaoongeza gharama za taulo za hedhi na vipuri vya magari nchini, hatua ambayo inatarajiwa kuathiri zaidi wanawake na wamiliki wa magari. Katika kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya mazingira na ardhi, seneta wa Busia Okiya Omtatah na wengine watatu wanadai kwamba tozo hizo mpya iliyoanzishwa chini ya usimamizi endelevu wa taka ni sawa pia na kuwatoza ushuru watengenezaji na waagizaji bidhaa mara mbili, ambapo tayari wanachangia uhifadhi wa mazingira kupitia ushuru uliopo. Hii hapa taarifa zaidi iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Grace Ng'ang'a.
Nairobi imeelezewa kuwa wanawake na wamiliki wa magari ndio wataathirika zaidi na ushuru mpya unaopendekezwa na serikali ya Kenya Kwanza ambao utalipwa na watengenezaji bidhaa. Seneta wa Busia Okiya Omtatah, Bernard Mushiri, Naomi Masat na Kelvin Saitoti katika kesi yao mbele ya mahakama ya mazingira na ardhi wanadai kuwa tozo hiyo inadaiwa kuwa inalenga kufadhili uchakataji wa taka na uhifadhi wa mazingira. Wanasema kuwa bei ya taulo za hedhi na vipira vya magari itapanda sana iwapo serikali itaendelea na mpango huo. Wanne hao walisema kuwa kwenye tozo hiyo mpya inayoletwa chini ya usimamizi endelevu wa taka, watengenezaji na waagizaji bidhaa watatoza ushuru mara mbili, ambapo tayari wanalipia uhifadhi wa mazingira kupitia ushuru wanaolipa. Wakati huo huo, chama cha Green Thinking Action Party kiliwasilisha kesi nyingine kikidai kuwa kuongezwa kwa tozo ya ubora wa bidhaa kunaumiza watengenezaji bidhaa. Chama hicho kilisema hakuna sababu iliyo wazi kwa nini serikali inataka kiwango kikubwa zaidi cha fedha ilhali watengenezaji hawafaidiki na bado wanapambana kuendesha biashara zao. Wanasema kuwa athari za ushuru sio tu kwa wadau wa viwanda vilivyoathirika bali pia kwa umma kwa ujumla.